Mtendaji wa kata Shadrack akamwambia, kanuni hizi hapa, hicho unachokisema nakupa kwa mujibu wa kanuni ya ngapi? Hakuna. Bahati nzuri wale ambao si ndio mabaunsa katembea nao wakaanza kuelewa, wakaanza kumsikiza mtendaji, wakapewa elimu mpaka anaanza akasema, twendeni, mbona mnamsikiliza huyo? Leo asubuhi, leo saa 4, huyu mtu huyo huyo na kundi lile lile walikuwa Mabatini. Anasemaje? Mbona takwimu za kwenye daftari zinatofautiana na za kwetu? Wewe sio mwandikishaji, umeziona wapi mpaka ukalinganisha? Mara anamwambia kulikuwa na mtu wa chama kingine pembeni, tuone za kwako, kamwambia msirekodi. Hiyo scenario ya kwanza. Scenario ya pili hapa hapa Mwanza, yani nazungumzia scenario za Mwanza peke yake. Imerushwa picha, yeye mwenyewe kanitumia. Mtendaji katoka, yuko mashuleni anaandikisha. Mwandikishaji yuko kwenye kituo anaendelea kuandikisha, yeye anakutumia huku message, hayupo kituoni. Sasa turudi kwenye kanuni. Huo ndio wito wangu. Na kwa kuwa Mheshimiwa Waziri ametoa maelekezo kwamba wale ambao watakiuka ama kwa namna moja au nyingine wamekusudia kuharibu taswira ya uchaguzi huu, hatua za sheria zichukuliwe. Ziko mamlaka. Mimi nitamwambia mkuu wa wilaya kama haya yataendelea, na sisingizii mtu kwa sababu ukweli ninao uko hapa. Sasa wito wetu, kila mmoja afanye kazi kulingana na maelekezo yaliyotolewa kwenye kanuni.